Yaani Mary mtu wa kawaida, yaani hivi ashachukulia mtu wa kawaida kwa sababu Bob J ashamaliza.
Ashamaliza.
Eh.
Ashamaliza kivipi?
Ah, blaza ni mke wake.
Ni mke wake.
Eh.
Wewe ulijuaje kama ni mke wake?
Bob jana aliniambia.
Bob Jam ndo alikwambia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu tena Sadi TV na mtangazaji wako Toba Ziara Mr. Kabrani Kadogo. Kwenye exclusive interview nipo na mdogo wangu nataka nipige naye mastori. Najua yule ni mtu ambaye ametrend sana upande wa Facebook. Anapenda kutumia kauli ya mshamba aelewi. Siku ya leo nimeamua kumbatisha kwenye zile kona kona nikaona nipige naye mastori bana. Hii hapa ni Sadi TV, endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Nyuma kamera si mwingine ni director Chucks akishirikiana na director M. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje mdogo wangu?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ile ile.
Eh.
Wakumuita nani vile?
Naitwa King Paluta Makoma mikono banga black man pesa nyeusi aina mambo ya mtu dume toto la mwisho la furaha.
Yeah. Vipi siku ya leo kwanza imeamkaje kwako?
Ah, iko vizuri blaza.
Mambo mengine yakoje lakini?
Yako sawa.
Yako poa.
Eh.
Umewachaje familia nyumbani?
Ah, blaza wako sawa.
Yeah. Hiki hapa ndo mtaani kwenu ama vipi?
Ah, blaza. Kitani kwetu ni juu hapo.
Juu hapo. Hapa sasa kuna issue gani?
Ah, blaza. Nakuja kuangalia residence hapa blaza.
Yeah.
Nakuja kumsupport.
Yeah. Residence. Mwanao sana, familia ama vipi?
Familia hapa blaza.
Familia.
Eh.
Au sio? Nataka kwanza nianze na swala la kwanza kwa sababu umesema kuwa una majina mengi. Nataka uniambie ni kalili jina gani kwenye majina.
Ah, Mfalme Paluta.
Falme Paluta.
Eh.
Kwa nini nitumie Falme Paluta?
Eh.
Bado hapa ni Falme Paluta, tuachane na mshamba aelewe. Vipi mshamba aelewi ilianza lini hiyo kauli ya mshamba aelewi?
Ah, blaza. Nitaka kutumia wanawake wengi lakini nikawaambia mshamba aelewe. Wanawake ni washamba. Ndio niliwaambia hapo washamba waelewe. Kwa sababu usikie nasema mshamba aelewe kwa sababu wanawake ni wengi.
Yeah.
Ndio maana nimesema mshamba aelewe.
Washamba aelewi. Kwa hiyo tuseme wale wote ambao hawaelewi washamba ni wa kike.
Eh. Ni wa kike wote blaza.
Kwa au haiwezi kuwezekana kwa mshamba wa kiume.
Hakunaga. Mwanaume anaelekea kupambana. Yaani sema hivi, useme tu wanawake oh dogo wanapambana.
Wanapambana.
Wanatulisha, wanatuvisha, yaani kila kitu yani blaza.
Yeah. Kwa hiyo tuseme heshima sana ni kwa niaba ya wanaume.
Eh.
Sio kwa wanawake.
Wale wanasema ati heshima kwa wanawake ni washamba.
Ni washamba.
Heshima kwa mama, ah blaza wao ni shamba. Yaani mimi naitwa Mfalme Paluta. Yaani mfalme ni mwanaume.
Wanaume.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo mwanamke hawezi kuwa mfalme.
Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na itowezekanaga.
Kwa nini?
Washamba waweza wakaelewa hapa.
Washamba hawezi kaelewa.
Eh.
Au sio?
Eh.
Umetrend sana kwenye mtandao wa Facebook, nikupe hongera kwanza.
Ah, asante blaza.
Yeah. Swala kama tuseme ni content creator kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye upande wa content creator na umekuwa unawapigia sana maneno watu wa bedee. Unaona yaani wakina Feko Male na kina Kede Mtu Safi. Vipi hiyo inatokana na nini?
Ah, blaza wote ni wachafu hao. Yaani siwajui. Sijui kama naambiliwa na mashabiki eti oh dogo tuma, yaani tukana eti oh Feko Mada, hapana blaza. Yaani wote ni wachafu. Sijui kama nitaweza kuangalia.
Hujui kama utaweza kuongelea.
Eh.
Lakini wewe unaongelea sana.
Yaani siwezi kuongelea kwa sababu napewa hela.
Unapewa hela ndio uongelee.
Eh.
Lakini bila hela huwezi kuongelea.
Siwajui. Yaani siwajui na sijui kama nitawezaje kuwajua. Kwa sababu wao ni washamba.
Kwa mtu ambaye anakuletea hela anakuambia umuongelee mtu ambaye haumjui, si eti?
Eh.
Kuna moja hapo clip ambayo niliona ilikuwa ni ya kwako, ulikuwa unasema kuwa Feko unampenda, dadake unampenda. Ndio ulikuwa unasema.
Eh.
Sasa unaweza ukamwongeleaje mtu ambaye haumjui?
Ah, blaza wote ni wachumba hao.
Wachumba.
Eh.
Kivipi?
Wote ni wachumba kwa sababu anaongea wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mwenyewe mtoto. Ataongeleaje wewe mtoto? Wote ni wachumba hao blaza.
Kwa kitu ambacho kinakuhusu wewe ni ile swala la kusema wewe mtoto.
Eh.
Kivipi?
Ah, na logo ya nyumbani wanaita wewe mshamba elewi. Mshamba ele naweza kaelewa kwa sababu mwanaume elewagi.
Na mwanaume waga elewi.
Eh.
Au sio? Nimekuona unatumia account sana ya Kampozo. Kampozo nani yako?
Ah, blaza. Ule pale ni blaza.
Blaza.
Eh.
Kivipi?
Oh, blaza ni blaza wa nyumbani, amenikuza, amenilea. Sijui kama nitasemaje hapo.
Kwa tuseme ni familia.
Eh.
Kwa upande gani?
Ah, blaza. Eh, ni rafiki wa blaza wangu.
Yeah. Ni rafiki wa blaza yako.
Eh. Eh.
Kwa sasa hivi ni blaza yako.
Ni blaza wangu, ataendelea kuwa blaza wangu.
Yeah. Yeah. Style ya kuwa labda reporter, kumrazi, ya style ya kuwa nani creator, content creator ilianza lini?
Ah, blaza. Toka kitambo. Sijui kama nitaongeaje hapo eti oh dogo. Ah, washamba wao wakaelewa hapo.
Yeah.
Unafikiriaje labda kuanzisha akaunti yako binafsi?
Ah blaza. Yaani mtu atakaye ni bless nitamshukuru sana kwa sababu mimi sina simu. Yaani niseme eti kitu cha siri, mimi sina simu. Na sina kuwa na simu. Nipata simu nitashukuru sana.
Yeah. Kile ambacho kinakusumbua sana ni simu. Una uhitaji wa simu. Mbona ni mtu ambaye una umaarufu sasa hivi mtandao wa Facebook. Kwa nini huja comment pale unasema kwa mimi nina uhitaji wa simu, simu zitakuja?
Ah blaza. Nishawahi kuwa na simu. Simu 2,500,000. Kwa sababu blaza yangu Maboi ashawahi kuniletea simu. Nikasema blaza mimi nashukuru. Nishamwambia blaza wewe nashukuru.
Baada ya hapo
kwa sababu washamba waweza kaelewa.
Au sio? Nilipita nikakuta unafanya exclusive interview na media fulani pembeni. Nikasikia mna mada ya kumuongelea kuwa Mary. Sijui ushawahi kumtongoza Mary, sijui ushawahi kufanya nini.
Ah blaza. Vya kitambo hivyo blaza, kwa sababu sika jitapa eti oh dogo hapana. Na miaka 12 hivi hapo Mary ana miaka 10. Kwa sababu sika jitapa eti oh dogo hapana. Kwa sababu mi nishajulikana hapa kambini, oh dogo hapana blaza, sijika jitapa. Mungu anisamee kwa sababu vishapita hivyo blaza.
Nataka nivifahamu na mimi, maana ulisema kuwa nilisikia kuwa unaongea kuwa ya kwamba Mary ana mimba ya Bob GM. Na ulienda kumtongoza, Bob akakwambia kuwa mdogo wangu achana na huyo ni demu wangu.
Yaani hiyo hapo Bob GM ashaniambia, nikamwambia blaza tupa mbali hapo, tupa kushoto hiyo hapo, kwa sababu yani Mary mtu wa kawaida. Yani hivyo ashachukulia mtu wa kawaida kwa sababu Bob GM ashamaliza.
Ashamaliza kivipi?
Ah blaza, ni mke wake.
Ni mke wake. Wewe ulijuaje kama ni mke wake?
Bob GM aliniambia.
Bob GM ndo alikwambia. Kwa wewe na Bob GM mna mawasiliano gani labda?
Ah blaza, ni rafiki yangu yule pale.
Lakini masuala ya kumtongoza labda huyo Mary vipi? Yana kweli ndani yake ama vipi?
Ah blaza, yana ukweli.
Yana ukweli. Kwa short wewe ushawahi kutoka na Mary?
Hapana. Yaani nitamtongoza. Nitaka kumtongoza. Wewe akaniambia oh dogo, ana mimba yangu hiyo hapa, mtoto wangu. Nikamwambia hapana. Blaza nisamehe kwa sababu mimi ni mkosaji. Nikamwambia blaza nisamehe kwa sababu nimetaka kuingia nafasi yako. Blaza nisamehe.
Yeah. Kwa ulivyoona labda blaza yako ashamtia Mary ujauzito ukaamua ujitenge pembeni.
Ah blaza, nimeenda kujitenga kwa sababu sina hazi, sina hela.
Yeah. Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Blaza. Ana mahusiano.
Wewe una mahusiano kabisa? Na demu wako ni nani? Ama mpenzi wako?
Anaitwa Bitisho.
Bitisho. Mkaaji wapi?
Betwa.
Betwa. Ni mkali sana ama naye ni mshamba elewi?
Blaza, wajua ng'ombe ni mkali she.
Ni mkali. Au sio?
Washamba waweza kaelewa.
Kuna kipi cha kwa labda mashabiki kuhusiana na umaarufu wako labda na kuhusiana na swala la kufungua akaunti yako?
Ah blaza. Nitafungua akaunti yangu nitawaambia kwa sababu mimi naendeshwa. Mimi kuendeshwa yaani anashia chochote kile. Yaani sijui kama nitaongeaje hapo blaza. Anashia chochote kile, yani sina chochote pale. Na yaani naheshimia familia yangu tu.
Swali la mwisho, kuna clip ambayo niliona ulikuwa restaurant unatumia chakula na nikaja kuangalia kuwa kuna kibunda fulani cha hela ulikuwa nacho mkononi. Ile hela ilikuwa ni nani?
Ah blaza, ilikuwa hela yangu ile pale.
Unakosaje unasema una hela? Na kati una sasa hivi nishaona kama clip mbili una kibunda cha hela.
Ah blaza. Kuna wakaaji wa hela halafu wanatumikisha madala. Natumikisha mashilingi.
Au sio?
Au ndio.
Yeah. Una kipi cha kuambia labda mashabiki?
Waendelee kunipenda kwa sababu mimi mwenyewe nawapenda.
Au sio? Basi iangalie kamera ujue kuwa ni mshamba elewe mwenyewe.
Wewe zombie.
Au jui? Au si nimependa sana kwa muda wako mdogo wangu.
Poa blaza, nimekushukuru na wewe.
Asante pia. Bana, niliwekeza muda wangu kwa niaba ya kuongea na mdogo wangu ambaye ni anatumia kwa jina la Mshamba Elewi. Huyu hapa anatumia akaunti ya Kampozo, najua wengi mnafahamu. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili zidi kupata updates kila itwayo leo. Atuboi, atupoi. Naitwa Gato Paziara Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma kamera sehemu nyingine ni director Chucks. Tuonane duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.